Sheria yake. Unapofuata sheria yake, lazima uponyaji utadumu ndani ya maisha yako. Unapofuata sheria yake, baraka itadumu ndani ya maisha yako. Lakini watu wengi wako makanisani, mateso mengi ndani ya maisha yao, shida nyingi zimewatawala, ni kwa sababu amemwamini Jesus Only, lakini hana msimamo. Ila wakati anapokuja na magonjwa yake, alitoa ahadi nyingi, alitamka ahadi nyingi kwa Jesus Only: mimi ukiniponya ndakuwa mtumishi mzuri, mimi ukiniponya Yesu wa mkombo ndakufanyia moja mbili tatu. Alipopona tu yeye akajifanya mjuaji na maagizo ya Yesu au sheria ya Yesu akaachana naye, akaanza kufanya vya kwake. Angalia sasa shida na mateso iliyokuandama, hata kama usemi amina. Angalia shida na mateso ilivyokuandama kwenye miungu yenu, ukavunja sheria, umekuja tena kwa Yesu wa mkombo, baada ya kufuata maagizo yake, baada ya kufuata sheria yake, naye umeachana naye. Angalia sasa mateso yanayokufuata.
Amina.
Hata kama msemi amina. Wengine huteseka, wengine huumizwa na miungu ya ukoo wao, na miungu ya ukoo wao, kwa sababu ulivunja sheria. Umeolewa kwenye familia ina ufalme wa giza, umeolewa kwenye ukoo una ufalme wa giza, ukashindwa kufuata sheria ya ukoo ule, mateso yamekuandama. Tena umekimbilia kwa Yesu wa mkombo, amekupa maagizo yake, ukaacha kuyafanya maagizo yake, ukaacha kufuata sheria yake. Angalia leo unateseka, angalia magonjwa ya kuachie, angalia shida ya kuachie, angalia teso limekung'ang'ania. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Lakini Jesus Only nakwambia leo, inakupasa ujiulize, mateso yako unayoteseka, je, umevunja sheria ya ukoo wenu? Mateso yako unayoteseka, je, umevunja sheria ya Jesus Only? Inakupasa wewe ujiulize, jipeleleze. Kwa nini magonjwa hataki kukuachia? Kwa nini shida hazikuachii? Jipeleleze. Ukakimbia mizimu yenu, ukajifanya unakuja kwa Yesu wa mkombo, na kwa Yesu wa mkombo umekuja wakati ulipokuwa mgonjwa, ulikuwa ni muumini mtakatifu, ulikuwa ni kiongozi mtakatifu. Leo ulipopona tu utakatifu ukaisha, na wewe unajifanya mjuaji. Ukiambiwa Yesu wa mkombo ili hataki, wewe unafanya. Ukiambiwa Yesu wa mkombo ili ameliziwia, wewe unalifanya. Umevunja sheria ya Yesu wa mkombo, pia umevunja sheria ya miungu yako. Kule mapepo yanakutafuta, tena umekuja kwa Yesu wa mkombo, umevunja sheria yake. Nani atakulinda wewe? Nani atakutetea wewe? Matokeo yake leo unateseka na magonjwa hayo, unateseka na hizo shida. Chukua hatua, chukua hatua. Leo natakiwa ujipeleleze, leo natakiwa ujiulize, ulikoolewa kuna falme gani? Ulikooa kuna falme gani? Ulikozaliwa kuna falme gani? Na sheria gani? Je, sheria zile umeenda nazo? Na kama ukasema ile sheria ya mashetani, sheria ya miungu, umetokana naye, umeiacha, mbona Jesus Only haufuati sheria yake?